Naam, umewadia wakati wa himizo letu asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi usalama, tuweze kutiana moyo, tuweze kujuzana mengi asubuhi ya leo. Naam, na hii leo basi ningependa tuendeleze kwenye himizo pale tuliachia hapo jana. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Naam, katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake, tusome leo sura ya kwanza, of course, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Tukumbuka kwamba tulisoma hadithi hii hapo jana na nahisi kwamba tupate kuendeleza zaidi. 1 Samuel chapter 1 verse 4 and verse 5. Biblia inasema kwamba hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Na napoangalia pale, of course unapata kuelewa kuhusiana na story ya Penina Hana. Na alikuwa kuna wakati ambapo basi ndiye alikuwa anapendwa sana, lakini la kustajabisha ni kwamba alikuwa anapendwa lakini hapati mtoto. Na wajua mara nyingi kwamba najua kuna mtu ananisikiliza, mara nyingi watu wakioana na wakae muda mrefu pasipopata watoto, wakati mwingine hali hiyo msipochunga huenda ikaleta vurugu katika ndoa yenu, huenda ikaleta beef na tofauti katika ndoa zenu, na haswa pia wakati my in-laws wataingilia. Shosho pale anasema nataka kuona wajukuu wangu, mama naye anasema pale ai, ukiangalia huyu mwingine anasema hapana, maanti anasema hapana, tunataka kuona anti wetu. Kwa hivyo unapata kwamba labda pressure pia wale ambao mnakaa nao inaweza kuja, na vile vile pia pressure yako mwenyewe tu. So kwa hivyo mara nyingi huenda ikasababisha pia vurugu kulingana basi na hali ilivyo. Lakini napoangalia pale ni kwamba Biblia inasema vizuri kwamba Mungu ndiye aliyekuwa amefunga tumbo lake. Na kuna uwezekano wengi wetu hata tufika mahali ambapo tunakemea kitu ambacho sio shetani. Tumkemea shetani mahali hayupo, labda ni Mungu. Kitu ambacho labda hujapata, umetamani labda upate kitu fulani na hujakipata. Ni kazi, ulienda interview fulani walikuwa wanachagua watu na hujapewa. Wakati mwingine si shetani tunamkemea, labda ni Mungu. Ushaijiuliza kwa nini umekuwa ukikosa vitu fulani? Umeenda interviews ngapi za kutafuta kazi na hujawahi pata? Ushaijiuliza kwa nini? Wakati mwingine ni Mungu ameruhusu ukose. Kisa ako na sababu, of course ana sababu zake. Wengine walimaliza shule, maliza class 8, umekosa pesa za kwenda high school. Maybe ungeenda kule high school, maybe kingeumania kule, who knows. Ungeenda kule tabia ibadilike. Wengine wakamaliza fourth form, wakakaa nyumbani, wamekaa, hujapata pesa kwenda university. Maybe ungepita tu vizuri uende university, maybe ungebakia mwokovu. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu huangalia kile kinacho. Kwa hivyo Mungu anaweza akakuzuia na vitu fulani. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumainia Kristo. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba wakati Mungu ameruhusu, ameruhusu na kusudi. Anyway, wacha nisiende kule sana. Lakini swali ambalo najiuliza tu kidogo pale ni kwamba unapoomba, je, wewe huomba vipi? Wakati ambapo umekuwa disappointed, umeingia kwenye uchumba, mtu amekuenjoy, labda last minute ndio amekuacha, umeaibika mbele ya watu. Kwa hivyo una uchungu ndani mwako wa kuachwa na una uchungu wa pili kuaibika kwa marafiki zako na familia. Inauma sana. Lakini napoangalia pale, maandiko yanasema vizuri kwamba ni Mungu aliyemzuia, aliyefunga tumbo lake la uzazi, hangepata ujauzito. Kwa hivyo wakati mwingine tunakimbia tukienda kwa waganga, tunakimbia tukienda sijui kwa kina nani, lakini suluhisho lina Mungu. Nataka kujua wakati wote aliye na suluhisho ni Mungu. Hata kwenda kwa daktari si dhambi, lakini kwa mganga usiende. Anyway, kwenda kwa daktari si dhambi, lakini jambo la muhimu ni yafaa ujue kwamba kuna watu walienda kwa huyo daktari ambaye unamwendea na hawakupona. Kuna wale walipona, kuna wale waliaga. Kwa hivyo sio daktari kwamba ndio suluhisho, ni Mungu ndiye anayeponya. Ikimpendeza basi uishi, basi utaishi. Kwa hivyo ni vema tumtazamie yeye, turudishe utukufu wote kwake, tumwangazie yeye, maana ndiye kimbilio letu. Kwa hivyo swali la kuuliza tu asubuhi ya leo, unapoomba wakati mwingine huwa unaomba vipi?
Mbona niseme kwamba naam, unaomba vipi? Huenda labda unakemea na kumbe ni kitu ambacho Mungu ameruhusu na ameruhusu na kusudi. Naposema kwamba ameruhusu na kusudi, mwangalie Hana. Hana alipofika mahali Mungu alizuia tumbo lake la uzazi, na alipoenda akaweka nadhiri, akamwomba huyu Mungu, Mungu akafika mahali akampa mwana, mwana ambaye bado tunamkumbuka mpaka wa leo. Wale wengine, kuna watu wengi wamepata watoto, lakini yeye alipata mtoto. Na ndiposa jana tukawa tunaongea kuhusu one blessing, baraka moja, muujiza mmoja ambao Mungu anaweza akakutendea na ukakuondolea aibu ambayo ulikuwa nayo miaka nyingi, ukakuondolea kuchekelewa ambako ulikuwa umechekelewa, majina ambayo ulikuwa umepewa. Kwa hivyo ili upate huo muujiza, wakati mwingine Mungu anaweza akakaa ni kama amefunga tumbo lako la uzazi. Kuna vitu fulani huenda sijui kama ushaifika mahali ukasema Mungu ni kama siku hizi haniongeleshangi. Ulikuwa unafika mahali unaota ndoto, unaona vile Mungu anakuelekeza vile mambo itakavyokuwa kupitia kwa maono na kadhalika, lakini umefika mahali ni kama amenyamaza, amefunga kinywa, hakuongeleshi, ndoto wote, hata ukiota ukumbuki. Umefika mahali ambapo Mungu alikuwa anakutumia ukiombea watu wanapona, lakini umefika mahali kama umeingia jangwani, Mungu amekunyamazia. Mungu anaweza akafanya hivyo. Wakati mwingine umeenda mbele ya watu ukiamini kwamba Mungu ataponya mtu, alafu umemwombea, umemwombea, umesweat, nothing. Mambo hayajafanyika. Wakati mwingine Mungu huruhusu na kusudi, na Mungu ni mwaminifu. Aliruhusu Hana asipate mtoto, akafunga tumbo lake la uzazi, ndiposa basi atakapomtafuta na apate, bila shaka mambo yatakuwa tofauti. Na kweli ukimwangalia mtoto wake Samueli ndio hata kitabu hiki kinaitwa 1 Samuel kwa ajili yake, kumbukumbu lake. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, nikwambie hivi, huenda kimekawia, huenda ni kama Mungu amekizuia, ni kwa sababu ana baraka kuu hapa mbele. Usije ukakata tamaa. Wengi tumekata tamaa tukiwa katikati, halfway done, lakini Mungu tunakataa hali yote ya kuvunjika moyo na kata tamaa, bali Mungu tasimama imara kwa neno lako Jehova, maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Nenda pamoja nasi Jehova, maana unaweza. Naombea msikilizaji wangu kwamba Jehova muonekanie katika njia zake zote, Jehova muonekanie, maana wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote Yesu. Asante Jehova, maana aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu ni wewe. Tuomba kwamba tuongoze kwa siku ya leo, kwamba Bwana, licha kwamba tunaonekana ni kana kwamba tuko jangwani, ni kana kwamba Mungu amefunga tumbo la uzazi letu, ni kana kwamba kuna vitu fulani Mungu ametuzuia navyo, Bwana najua ni kwa wema, na naomba kwamba Bwana neema yake tutoshe tunapoenda kupata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unaweza. Naomba kwamba Mfalme zidi kutuonekania, maana yote haya it is for our good. Yote ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yetu ni kwa wema wetu Bwana. Na ndiposa nakushukuru asubuhi ya leo nikiomba kwamba Bwana tupe ule uvumilivu, tupe moyo wa subra, tupe hali ya subra ndani mwetu, tupate kusubiri wewe, tusikimbie tukifanya pupa mambo mengi tu, bali tukutazamie. Na najua una mpango mzuri nasi, na huo mpango utapata kutimia katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Huenda tumbo lako la uzazi limefungwa, na haswa limefungwa na Mungu. Usikate tamaa, maana anaenda kufanya njia pasipo na njia, na ameruhusu yawe hivyo na kusudi, na hilo kusudi laenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ni Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo. Victor Mandala asubuhi ya leo kwenye sehemu ya Himizo. Bila shaka natumai tumebarikiwa sote kwa pamoja. Mungu akutende wema. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.